Yes, leo siku njema tena ni njema na tulivu sana. Habari gani msikilizaji? Mi Veronica niko okay, namshukuru Mungu sana kwa upendo wake kwangu na hata sasa tumeungana tena katika siku nyingine tena, siku ya Jumanne. Karibu msikilizaji, tuyasikie mengi katika safari ya ndugu yetu mpendwa ambaye tuko naye katika msimu huu, anaitwa Sofia. Simulizi hii ya Sofia tulianza siku ya jana. Karibu nikukumbushe baadhi ya kile ambacho tuliongea jana. Jana tuliishia ndugu yetu Sofia akitueleza kiu na shauku aliyokuwa nayo ya kuingia kwenye biashara, na ameanza mdogo mdogo kwa mtaji wa shilingi 100,000 tu za Kitanzania. Alianza kununua body spray, yes, akaziuza, japo wako watu ambao walikopa lakini haikumrudisha nyuma, bado alizidi kusonga mbele, na akashauriwa nao watu wa biashara, kama unatembeza basi usimtembezee mtu tu body spray, jitahidi basi atumtembezee na baadhi ya vitu vingine. Na akashauriwa kuhusu nguo za ndani, yes, pamoja na blazia hivyo, yani akaanza kuuza, akaona mwitikio wa hii biashara ni nzuri zaidi, na akaendelea kujikita na kuendelea kufanya biashara na kuendelea kufanya biashara. Nini ambacho ndugu yetu anaitwa Sofia anataka kutujuza zaidi, msikilizaji? Karibu sana, leo tupige hatua pamoja, tuyasikie haya ndugu yetu anaitwa Sofia akishia nasi. Kumbuka kila unachokisikia kwenye ripoti ya leo kimebeba elimu pana sana. Karibu tuyasikie haya, tujifunze na yatutoe hatua moja kututoa hatua nyingine. Maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia. Ndiyo, anaitwa Sofia. Sofia anasema hii ni safari yangu ya maisha mimi Sofia. Haya nimeyapitia katika safari yangu ya maisha, nami napenda kushare na ndugu zangu, marafiki, wayasikie, wajifunze kupitia mimi. Sofia anasema biashara ni nzuri sana, ni nzuri sana. Unaweza ukawa unaogopa kuanza, ni vile tu una hofu ya kuanza, lakini utakapoanza, utakapoona unaingiza pesa yako, utaanza kuifurahia. Mimi kuanza biashara ya kuuza nguo za ndani, nilianza kuona kuna hela inaanza kuzunguka kwenye mkono wangu. Mimi ni dada sasa ambaye nimemaliza chuo, niko nyumbani kama nilivyosema. Sasa hivi nyumbani nikirudi, sirudi mikono mitupu, naweza nikarudi na chochote. Hata kuna uhitaji nyumbani ukatokea, wakasema umwambie Sofia, ina maana na uwezo wa kutatua hiyo changamoto. Kuna umri fulani my dear, ukishafika na bado uko nyumbani, sio vibaya, lakini kuna vitu unaweza ukawa unafanyiwa ukahisi kama unakosewa sana, ukahisi unadharaulika sana, hata na wadogo zako. Kuna umri yani watu wanatamani kuona na wewe umesimama unapambana, unapambana, lakini upo upo tu, upo upo tu, una unachokifanya, upo upo, wewe ni kwenda kwa shosti kupiga story, kurudi nyumbani. Una miaka mingapi? Ha? Una elimu gani? Una elimu umemaliza chuo, upo tu unasema nangoja kazi, nangoja kazi, mwaka wa 4 nangoja kazi. Wanakuambia unakula ugali wa mama hapo nyumbani. Ukitumwa ukifanya hivyo, unachojua ni kiburi tu, kiburi tu, kazi hapana. Unachojua ni kula tu. Maneno kama hayo. Unaweza ukarudi umechelewa, chakula wadogo zako wamekula, wewe hujabakiziwa, unaanza kulalamika, ehe, ehe, ulitakeje? Ulitakeje? Yaani unaweza ukaanza kuona mazingira fulani kwamba yaani kama kaheshima kangu kanashuka hivi, kama kaheshima kangu kanashuka. Yes. Kuna vitu watu wanatarajia wavione kwako. Kuna vitu watu wanataka wavione, hata wadogo zako waseme, dada, naomba unisaidie, nimekwama kitu fulani. Dada, naomba unisaidie, nimekwama kitu fulani, sina. Sina. Wewe mwenyewe tena nao unagongea kwa mama. Kwa hiyo sasa kuanza kujitengenezea uchumi wangu niliona ni kitu kizuri, ni kitu cha heshima. Na hata mimi niligeuka kuwashauri hata wenzangu ambao tulikuwa tuko nyumbani. Wakati mwingine unangoja labda nitapata mume atanioa, labda boyfriend wangu atanioa, tutaenda kujenga maisha pamoja, labda nikienda huko tajishughulisha. Nawaambia, yani wakati huko nyumbani fanya chochote. Wakati huko nyumbani fanya chochote, tafuta kipato chako. Kuna maisha mazuri ukiwa na kipato chako wewe mwenyewe kama mwanamke. Sasa biashara ikazidi kuchanganya, nikaanza kuwafikia watu wengi zaidi.
Nikazidi kuaminika pia kwa watu ambao nachukua mzigo, kwa sababu sasa nikifika nachukua naenda narudi, nikichukua naenda narudi, nikichukua naenda narudi. Nafika kipindi ninapewa, chukua huo mzigo utaniletea hela, kwamba kuna muda unafika biashara watu mnafanya kwa malikauli, chukua mzigo unauza, unarejesha, unabaki na pesa yako. Nilianza pia kuaminika kufanya hivyo. Lakini nakumbuka huyu dada ambaye anauza nguo za ndani aliona spidi yangu, aliona jinsi nilivyo na shauku, akaniambia, unajua ni kweli hii biashara kwamba unatembeza ni sawa na unapata faida kwa sababu labda hulipi pango na nini na nini, lakini nikwambie unaweza ukachelewa kukua. Nikamwambia kwa nini? Akasema kukua ni kuwa na frame, kukua ni kuja na wewe kuwa na safari, kusafiri kwenda mahali ambako wananunua. Mimi waga sina hiana. Sina hiana. Unajua kwenye biashara kuna siri nzito sana. Kuna mwingine hawezi kushare na kitu na wewe, yani mahali anakoenda kuchukua mzigo. Kuna mtu hawezi kukupeleka kwenye sehemu zake anazochukua mzigo, hawezi kukupeleka. Hata wewe rafiki yake vipi akupeleki, kwa sababu hataki ujue machimbo yako. Haya ni mambo yapo kwenye biashara. Lakini mimi kwa mtu ambaye naiona spirit yake, naona binti kama wewe, sio ni shida kukupa mwongozo, kukwambia ukweli, unafanya hivi unapata faida, lakini ili uwe mkubwa zaidi tafuta frame. Nikamwambia sasa frame mimi nitatafuta huku Kariakoo, mimi nitaweza. Akasema sasa kwani frame unaanza kuchukua Kariakoo? Angalia huko kwenye mizunguko yako, unaona sehemu gani kuna population ya watu, sehemu gani unaweza kuweka center yako, watu wakajua huko hapo. Na sasa uwauzi wale tu unaowajua, ina maana unawauzia hata watu ambao wanahitaji hiyo huduma wanaopita, ili mradi iwe ni sehemu ambayo kuna mwingiliano wa watu. Nikaubeba huo ushauri na kweli nikaona ili mtu kukua unahitaji angalau uwe na frame. Lakini hapo kipindi hicho mimi nilikuwa nataka nitoke nyumbani, nataka nihame nyumbani, nikajitegemee. Japo mama alikuwa anasema hapana, hapana, lakini na mimi naona hapana, ngoja nitoke nyumbani, najua mbona sasa umri nao unazidi kukua, na mimi nikasimame nikapambane. Kwa hiyo ilibidi nigairi hiyo mipango niliyokuwa nayo na pesa kuhakikisha ninatafuta frame, yani ile ya kodi nitafute frame, nianze sasa kufanya biashara kwa ukubwa huu ambao sasa sio wa kuendelea kufanya kama machinga. Yes. Ndio. Sofia anasema namshukuru Mungu kwa hatua hiyo, nilipata frame, na mtu wa kwanza kumjulisha habari za mimi kupata frame alikuwa ni yule dada ambaye naye ni mfanya biashara, akanipa pongezi sana. Nikamwambia nimepata hiyo frame kama bahati. Akasema hongera, ndo unakuwa. Kwa hiyo vipi mzigo? Kwa sababu aliniambia tafuta frame, mzigo utapata tu. Kwa hiyo nilipomwambia nimepata frame, akaniambia unaonyesha nia na unataka kukua. Nikamwambia kabisa kabisa, na nilikuwa na mheshimu huyu dada, yani namuona kama malaika kwangu. Watu wana siri kwenye biashara, watu hawasaidii watu. Ukimwona mtu kakushika mkono kama hivi, anakuambia pita hivi, chukua nenda kauze uniletee, akuze mtaji wako. Huyo ni mtu, ni mtu katika karne hii, ni mtu kabisa, tena wa kumuombea maombi kabisa. Watu wamejaa hila, watu hawataki upite kwenye njia sahihi. Anaweza akakukutanisha tu, yule atakusaidia, anajua kabisa ukienda huko unaenda kuharibikiwa, hautaweza kufika kwenye level zake. Lakini wako watu wema. Ndio basi mimi nilipewa mzigo, nina kiasi cha pesa nilikuwa nacho ambacho kiukweli wala hata hakikuwa kingi, lakini niliweza kuweka mzigo kwenye duka langu. Tena niliweka kwa sehemu kubwa, niliweka nguo za ndani, lakini kwa sababu pia nilikuwa ninapenda mambo ya perfume, mambo ya body spray, niliweka hapo. Lakini pia napenda mambo ya chini chini, hereni, nikaweka. Yani nikakadesign kaduka fulani, ukikaona unaweza ukasema hapo nimewekesha vitu, lakini sehemu nyingi ilikuwa ni alikauli. Angalia jinsi ambavyo Mungu alivyonibariki. Kwa nikafungua ka sehemu kangu, sio duka, nikisema duka ukasema duka, kaji sehemu, yani ka frame kadogo, lakini kameshonana na vitu vyangu very unique.
Yani huyu dada alikuwa ananipa, anasema hiki inatoka, hiki inatoka, hii inatoka, hii inatoka, hii inatoka, wewe nenda uone. Na kweli akikwambia unaenda unaona matokeo mazuri sana unapokuwa uko sokoni. Sofia anasema jamani, jamani, nikwambie biashara ni nzuri sana. Tunatishwa, unaanzaje? Mtaji unapata wapi? Pengine unangoja mtaji mkubwa. Yani mimi nilichojifunza, ukingoja mtaji mkubwa unaweza ukangoja ukangoja na ukangoja tena. Anza katika mazingira unayoweza, kwa sababu mimi nilianza na laki, lakini nakwambia sasa hivi sitembei tena kwenye jua, niko kwenye kaframe kangu. Ndio mazingira yajawa rafiki sana, kuna joto, kuna nini, nimeweka kafeni, lakini ndo nimeanza. Na kiukweli naona naenda hatua. Kuna wale wateja wangu, niletee niletee, wale niliendelea kuwapelekea, lakini nawaambia nimefungua duka, duka langu liko sehemu fulani, njoo siku, kuna vitu vingi, kuna hiki kuna hiki, vitu ni vingi, takuja. Wengine wanapita, lakini unaweza ukafungua duka ukasema utategemea marafiki, ya rafiki yangu atakuja, yule nilikuwa namtembezea atakuja dukani. Unashangaa wateja wanakuja wapya usiowajua. Wengine wanakuja nakwambia, hey, unauza, unaweza ukaniuzia nikaenda kuuza na mimi, na wewe unamuuzia, unaambia atakuuzia kwa bei ya jumla. Ndivyo ambavyo nami nilianza kukua, nikaanza kukua, nikazidi kukua. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Sofia. Leo siku njema na ya kipekee msikilizaji, nami nikupeleke mapumziko dakika chache. Nitakaporejea msikilizaji, tutaendelea mbele zaidi kusikia hiki ambacho ndugu yetu Sofia anaendelea kushare pamoja nasi. Ndio.
TikTok, capital E.
Bro, ukitaka kula
Nakula nachokitaka, kwani kuna shida?
Sister, ukitaka kutumia
Natumia ninachokitaka, kwani kuna shida?
Ndiyo, raha ni kula au kutumia vya nyumbani.
Haswa.
Karibu kwenye maonyesho ya kimataifa ya viwanda Tanzania, yani Time Expo 2024. Utapata kujionea uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, teknolojia mpya, fursa pia ya kukutana na wazalishaji wa kimataifa na kununua bidhaa kwa bei nzuri kabisa. Time Expo 2024 inaturudisha Temeke, viwanja vile vile vya Sabasaba, na time hii hakuna kiingilio, ni wewe na vibe lako tu. Time Expo 2024 ni kuanzia tarehe 26 mwezi wa 9 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 10 2024. Huku viwanda, huku bidhaa, huku teknolojia na huku kadanse na burudani. Time Expo 2024, hii ni homemade. Tumia ujivunie.
Ripoti ya leo sehemu ya pili inaletwa kwako na Airtel.
Data na Ambitious, waonyeshe uwezo wako, wendo nguli wao wa online, washangazwa washikaji zako, posti bila wasi, jipatishe na Ambitious na Air, intaneti yenye kasi imeenea kila kona, kutoka Airtel, tamba na vifurushi vinavyokupa zaidi, data na data kutoka Airtel. Kutoka Airtel. Kutoka Airtel.
Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli, chagua 5 au tumia My Airtel app kujiunga na vifurushi vya data na dakika vinavyokupa thamani ya pesa yako, na uweze kuwasiliana, kustream, kushare na kuuza ubunifu wako kwa uhuru zaidi. Data na data. Airtel, a reason to imagine.
EFM.
Muziki unaongea.
Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Yes, nikushukuru sana msikilizaji kwa kuendelea kuwa pamoja nami. Leo ni siku njema tena njema na ya kipekee sana. Nami niko hapa Veronica mpaka saa 2 kamili usiku. Ndiyo tunazungumza maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanaleta kwetu nasi tunawasilisha kwa njia ya simulizi. Na Sehemu ya pili, msikilizaji, basi tunao ndugu zetu ambao ni Airtel Tanzania ambao wanatupa nafasi ya kipekee kabisa kubwa zaidi. Tunatambua Airtel namna ambavyo wanaendelea kutufanyia mawasiliano yawe nafuu zaidi. Sasa hivi ni muda wa kujiachia ukiwa unatumia mtandao wako wa Airtel Tanzania. Wewe ambao unatumia Airtel Tanzania unaelewa hiki nasema, na wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, ni muda wako sasa wa kuwa mwanafamilia wa Airtel Tanzania. Na kikubwa zaidi, tunaendelea kufurahia, tunaendelea kujiachia kupitia data na data. Hivi kila unapojiunga na kifurushi cha sauti au cha data unapata zaidi. Hii unapata zaidi inakuwezesha kufanya mambo kwa uhuru zaidi huko kwenye mitandao ya kijamii. Yaani sasa hivi unaweza kustream, sasa hivi unaweza ukashare, sasa hivi unaweza ukauza ubunifu wako wowote ule online ukiwa na data shazi ambazo unazipata kwenye vifurushi vyako ambavyo vinakupa thamani ya pesa yako. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kupiga tu nyota 149 nyota 99 alama reli, nenda kachague namba 5 ambao unatumia Airtel, nenda ukajiunge na kifurushi chako pendwa kabisa ambacho unakipenda. Hilo ni chaguo lako. Anza kufaidi shazi la MB au dakika. Hii ni data na data kutoka Airtel Tanzania, na enjoy, endelea kuenjoy unapoendelea kutumia hii data na data kutoka Airtel Tanzania. Kumbuka inakupa zaidi. Ndugu yetu anaitwa Sofia. Sofia anaendelea kutujuza haya katika safari ya maisha. Sofia anasema sasa ninashukuru, ninamshukuru Mungu kwa hatua hii kabisa, yaani nashukuru kuajiriwa. Sasa hivi unaweza kuwa unawaza sana, nataka ajira, ajira, kwa sababu umekosa kitu cha kufanya ambacho kinaweza kukawa na matokeo mazuri. Inawezekana sio kwamba hujafanya, umefanya, lakini hujafanya kitu ambacho kitakupa matokeo mazuri. Mimi nimefanya kimenipa matokeo ya sasa hivi sijui serikali ningoje mshahara ngapi kwa mwezi. Niambia kuna kipindi tu nikafanya hata tatu na digrii yako ndio, kwani hamna si hizo kazi ya laki tatu za laki tano yani Ijumaa hizo zinaenda wiki 4 na za mwezi unangoja 300,000, unamaliza mwezi unangoja 500,000. Si ndio hizo? Hata nilikuwa nakuja nipata hiyo kazi ya hiyo 300,000, lakini sasa hivi hapa kwenye biashara nikwambie, ubishi kwenye mshahara huo kukimbizana asubuhi, kukimbizana kila asubuhi, niwahi kazini, akukutana na bosi leo hana furaha, nimeshachoka, sina habari zangu tena. Wewe biashara ni tamu, ni tamu biashara, ehe, ni tamu, ni tamu kweli, tena ikakupatia ukapata sahihi au kutoa ilikuwa kwa ugumu, lakini sasa hivi na hatua namaliza mzigo na mimi mkishiwa kukaa, kwa sababu biashara ilikuwa hivi, ukiwa kusema kesho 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 kesho, mimi niambia nataka mzigo na fight nipeleke si kanuni yangu kukosa sio biashara kwamba nakukopa ushone uje unakuja kuni iko za ndani basi endelea kusoma. Jamani, sina kuwa na nikwambia biashara unapofanya siku zinasogea, unakwenda kukua, unapata kwa mwezi, ukipiga hesabu zako, ukijumlisha, ukiangalia faida niliyopata, labda nimepata 600,000, faida piga mizunguko, nimefanya zangu 600,000, kufanya hiki mwezi unaofuata nadhani kuna watu wanafanya biashara kwa mwezi wanafunga pesa, wewe wanafunga hela. Ndio maana nataka kukua, yaani na shauku sasa hivi kwenye biashara, yaani nasema nilichelewa, nilikuwa wapi? Wewe anza, wewe anza unapoanza, baadaye utasema hivi ulichelewa ulikuwa wapi?
Tafuta zangu chumba na sebule kizuri tu, natamani na mimi na usafiri wangu. Yaani ni pesa zangu ambazo najitegemea mwenyewe, jamani, pesa ya mwenyewe ya kwako mwenyewe ina raha, ina raha kweli kweli. Na mipango yangu, unajua nimepambana sana. Sasa siku nikanunua gari, lakini nakaa kwenye chumba na sebule, kitu ambacho sikuweza kulipia kwa mwanzo. Nimeweza kujimudu na kila nachotaka. Kwa kweli ni hatua nzuri, Mungu niona ni hatua nzuri. Sasa nimeshaanza kufahamiana na watu wengi sana, na sehemu yangu ambayo mimi najivunia kwa sababu shughuli zangu ni Kariakoo, yaani ndo nyumbani kwangu naweza nikasema, kwa sababu sehemu kubwa ya vitu vyangu mimi navipata Kariakoo. Kwa hiyo kupumzika siku ngapi niko Kariakoo, ina siku ngapi naenda Kariakoo, tena siku Kariakoo kwa kweli wewe niagize tu Kariakoo, wewe niagize tu nitakuletea. Kariakoo tayari naiuza peke yangu mwenyewe Kariakoo ni nyumbani. Nitaenda pale kwenye mizunguko yangu tabeba kubeba. Kwa hiyo sasa hivi nimeshakuwa na connection na watu, sio tu dada wa ile nguo za ndani. Sasa hivi naweza nikachukua kwa watu kadhaa, narudia tena, sasa hivi naweza nikachukua za watu kadhaa, naweza nikachukua ndo hizo boxer nachukua kwa mtu mwingine, naweza nikachukua tight fulani hivi nakuta hana dadangu, naweza nikazichukua kwa sababu nimeshajua wale wenyewe sasa ambao yani hawa ndo wenyewe sasa wenye shughuli ambao wao kuleta mizigo na mizigo. Shapata connection, sio na mtu mmoja. Mwanzo unakuwa mgumu, lakini sasa hivi niko hivi. Sasa nakumbuka nilizungumza na dada mmoja ambaye yeye amefungua duka yake Kariakoo, na yeye alianza kama mimi, yaani kwa stori zake kwamba na mimi nilianza hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku nikapata kagari kadogo. Yaani kuna Kariakoo unapata kasehemu kadogo eh. Nikizungumza hivi kwa wafanyabiashara Kariakoo wanaelewa. Yaani kaji sehemu, unaweza kukuta kichochoro. Yani kichochoro kadogo, yani alipata, lakini baadaye Kariakoo ndio sehemu ambayo ina mzunguko sana. Yaani mzunguko sana. Ni kweli unachukua hapo unaweka hapo, lakini Mungu akunyime riziki na wewe utapata. Atakaenda kukutana na yule anauza kiasi fulani, kuja kukutana na wewe utapata kwako naye atapata kwako. Kwa hiyo nikamwambia, yani mimi nikwambie sasa huko nilikokuambia siku moja nifungue duka Kariakoo ni safari. Akaniambia inawezekana, inawezekana rafiki yangu, lakini lazima pambanie. Nikamwambia sasa ndo napambana. Akasema sasa ndio unapambanaje? Nikamwambia no, ndio umepambana. Akasema nimepambana, nimepambana, hii biashara inalipa, ila lazima upambane sana. Akaniambia nikwambie experience yangu. Nikamwambia niambie. Nilikuwa na biashara ninayo, nikapata ile changu nikawa nafanya, lakini Kariakoo nikwambie paona vipi, nilifanya biashara mara ghafla mambo yake ndivyo sivyo, kavuruga kabisa. Na penyewe watu unayoiona hapo, watu wanazunguka wanazunguka, sio kwamba sifanyi biashara na operation. Lakini kwambia nikija kuhesabu hela mimi kila siku napata hasara. Mwambie usiniambie, yaani kuuza unauza, hivi kuuza na nauza nauza, nikikwambia kwamba mimi nauza, yani niko nakwambia hapa nauza, nikija kuhesabu nipata hasara. Yaani sielewi, nachanganyikiwa, mimi nasema hela inaenda wapi, hela inaenda wapi, sioni hela. Nikamwambia wewe yuko hapo, nilikuwa nimekopa. Kwa sababu nikwambie, ili upige hatua biashara, ili upige hatua kibiashara, huwezi kuwa unategemea ukue pesa ambayo unakusanya wewe, lazima ufike kipindi ukope. Hii mikopo ndio itakusaidia kufanyaje, kukua. Lakini changamoto iliyokuwa nipitia ni hiyo. Nikamwambia ni kitu gani sasa? Akasema ni hivyo, wewe kuona unafanya biashara mwaka kwanza, mwaka pili, mwaka tatu, biashara ile anayo mwaka kuna mwingine anaifanya, mwingine anayofanya unasema mpaka kununua, mwingine anajenga. Biashara hiyo hujafanya chochote, kila unapopiga hesabu wewe ni kila siku madeni, kulipa madeni, kulipa madeni, kulipa madeni, stress zikawa nyingi. Nikamwambia ukafanyaje? Kipindi kagive kakata tamaa kabisa. Basi Na fresh, unajua kitu kisimu kama hiki kwa hiyo nikasema sasa hapa inabidi nijipange upya. Msikiliza, kwa sababu mimi niko na ndoto, niko na shauku, na mimi namiliki duka langu Kariakoo kama wanavyomiliki. Anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Sofia. Msikilizaji, basi ninashukuru kwa nafasi ili shukuru sana wahisani wetu ambao wanatupa nafasi ambapo siku zote wanatuambia Airtel ndio mtandao ambao unatupa zaidi. Ni kweli unatupa zaidi kila wakati. Airtel wanahakikisha unawasiliana wewe bila wasiwasi wowote. Sasa hivi Airtel wanatudatisha na data na data, yaani kila unapojiunga na kifurushi cha data au kifurushi cha dakika, iwe dakika basi unapata zaidi ili uweze kuwasiliana kwa majibu na uweze kufanya mambo yako kwa upana zaidi huko mitandaoni pasipokuwa na wasiwasi wa bando. Najua bando linakupa stress, unaweka pale pa ukigeuka kitu kimeisha. Unapokuwa na data na data, ondoa wasiwasi. Ndio. Kama wewe ni mbunifu rafiki yangu, basi ni muda wako kufundisha ubunifu wako duniani kote. Data na data isikuache nyuma. Unafanya nini? Unapiga nyota 149*93# alama ya reli, chagua namba 5. Kama ambao unatumia My Airtel app, nenda ukajiunge na kifurushi chako pendwa, uanze kufaidi kama watumiaji wengine wa Airtel wanavyoendelea kufaidi kila inapoitwa leo. Yes.
Ahamia hakuna kitu chao.
Watu wamechangamka.
Chai, mwanangu yangu ya challenge ya kukosa
Leo nao isha kino zinakia kwenye nchi huko, yani kabisa.
ni sana na bado tu zingine postia Facebook na Insta. Share za kutoka Airtel ya online na sana tu.
Kumbe ndio active sana, yani kila mtu status mmoja comment yani kupoa.
Airtel ina kila kitu. Star piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli, chagua 5 au tumia Airtel kujiunga na vifurushi vya data dakika vinakupa thamani ya pesa yako na uwezo wa kuwasiliana, stream, share na kukuza ubunifu wako kwa uhuru zaidi. Data na data, Airtel, reason, imagine.
Mambo kijana, bila shaka umesikia kuhusu kampeni ya Jikubali inakukumbusha kujua thamani yako ili uweze kuepuka yale yote yanayoweza kukuweka katika hatari ya kupata maambukizi ya ukimwi. Unajua nini? Kuna la ziada. Ipo namba ya bure ambayo ukipiga utapata ushauri na taarifa kuhusu VVU na ukimwi. Namba yenyewe ni 117. Piga leo upate taarifa za kina. Jikubali, shinda vishawishi, bora.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia NACP kwa kushirikiana na Global Fund, EFM na wadau wengine. EFM 103.3 Mbeya. Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Tupo sehemu ya tatu ya ripoti ya leo, msikilizaji. Basi hapa tunazo dakika za kutosha za kusikia haya ndugu yetu mpendwa anaitwa Sofia anasikia pamoja nasi. Simulizi hii ni kwa wale wote, yes, jamii yote kwa ujumla, tusikie hiki ambacho ndugu yetu Sofia anasema pamoja nasi katika safari yake ya maisha. Sofia anasema ni mazungumzo ambayo mimi ninayasikia kutoka kwa mwenzangu ambaye naye ninamfahamu huku Kariakoo katika mishe za hapa na pale, katika kufahamiana na watu, connection za hapa na pale. Yes, anaelezea ukafanya nini sasa? Akasema kwamba nikaamua kujipanga upya. Nilipojipanga upya nikapata mkopo, ndo nikaamka tena, ndio hivyo unavyoniona sasa hivi. Nikamwambia mambo yalikuwa magumu. Akasema yeye mambo yalikuwa magumu na lazima usolve Ukiona changamoto kwenye biashara kuna hali fulani mtaji kukata, inabidi upambane. Nikamwambia wewe hapo umepata bahati sasa. Sasa hivi umeanza safari, unasafiri. Niambie. Akacheka. Akasema wewe unataka kuanza safari, mimi nitakupa mwongozo. Inawezekana. Tafuta kiasi fulani, nauli ya kwenda na kurudi, tafuta na kiasi fulani, utarudi unajaza duka lako. Na mimi nakushauri kama unataka kufungua, jipange kwanza kwa hayo. Jipange kwanza kwa hayo, then twende. Mimi nakuelekeza, mimi sio mchoyo unajua. Mimi sio mchoyo, nitakuelekeza. Wewe msichana mwenzangu nini na tunatakiwa tupambane, nitakuelekeza. Nikamwambia poa, akaniambia lakini una mtu wa kukubeba? Maana usije ukala mtaji. Unajua kwa mfano kama hivi wewe ni mwanamke unaona. Angalau una mtu anaweza kukulipia nauli kwenda na kurudi. Akufacilitate vitu baadhi muhimu. Alafu wewe una hela yako ya kwenda kufunga mzigo. Inaweza ikawa nafuu. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema sasa na wewe uelewi. Hauelewi. Na unafanya biashara. Nikamwambia kuhusu nini? Yaani kuhusu kitu gani? Akasema mshirikishe boyfriend wako akuchangie, akuwezeshe. Asa anafanya nini? Yaani anafanya nini boyfriend wako? Anafurahia tu hatua za biashara? Hapana, lazima naye akuwezeshe. Nikamwambia ananisapoti kwa ushauri, maana na yeye mwenyewe pia yupo katika harakati za kujitafuta. Akasema basi utachelewa, utachelewa. Kuna muda mtaji unakata, inabidi mtu akubusti, yaani lazima ubustiwe. Nikatabasamu, nikamwambia mimi, yaani kwa namna ambavyo namshukuru Mungu nimeanza biashara, yaani nimejifunza kwamba nikipata changamoto yoyote natulia. Akasema changamoto ya biashara ndogo ni tofauti na changamoto ya biashara kubwa. Hata mimi nilivyokuwa nafanya biashara ndogo wala sikuwa na hizo changamoto. Wewe ambazo unazisema mimi sijui zipi, lakini hata mimi nilikuwa naona kwa sababu biashara ndogo. Kadri unavyozidi kukua biashara ndio changamoto zinazidi kuwa kubwa, kwa sababu changamoto zinapokuwa ndogo biashara inakuwa ndogo. Haya ilikuwa ni mazungumzo ya mara ya kwanza. Akati na mweleza shauku nilikuwa nayo kwanza mimi kusafiri kupata frame Kariakoo. Ni ushauri. Basi naendelea na shughuli zangu, kiukweli naendelea vizuri, nazidi kupambana na niko nimepata boyfriend. Sitaki kumzungumzia sana kwenye hiyo issue kwa sababu ni mambo ya mahusiano, sitaki kuyazungumza sana kwa sababu mimi nataka unisikilize hiki mimi ninachokizungumza kuhusu mambo yangu mimi ya kibiashara zaidi. Sofia anasema nimekuwa nikimuuliza pia yule dada hatua zake, mafanikio yake, anashinda vipi changamoto za kibiashara, na siku zinaposogea watu wengi wanaona hiyo fursa, watu wengi wanajua vyanzo ambavyo hizo biashara zinapatikana, unaona. Ananiambia yani kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza kwenye biashara. Huyu ananiambia sasa, yule ambaye yeye ndo alinisaidia mara ya kwanza, yani dada ambaye alinisaidia, bila shaka nimekueleza upekee wake. Hata yule wa body spray bezi sana, kwa sababu mimi nilikuwa nikiziuza hazitoki sana. Kwa hiyo nilikuwa naziuza, ilikuwa ni kama ziada kwenye biashara yangu, lakini nguo za ndani ndo nilibezi zaidi, na huyo ndo alikuwa tukifanya naye nikauli na mpaka nimekuwa hapa nilipofika. Kwa hiyo nimekuwa nikimuuliza pia, ananiambia experience yake ya biashara. Anasema hii biashara, unajua biashara yoyote inapokuwa inaanza, kuna watu ambao walikuwa wakienda wao kuzichukua, unakuta watu ndo wanaenda wanachukua, hawaambii wenzao, yaani wanachukua watu, kwa nyinyi mna maana mnategemea wao, lakini mwisho wa siku watu wakaanza kujua tunachukua hapa, tunachukua hapa, unajua mpaka gharama unaweza ukaenda kuchukua. Lakini kadri siku zinazidi kwenda, biashara hii inazidi kuwa ni ya watu wengi. Inavyozidi kuwa ya watu wengi zaidi, na maana thamani ya vile vitu vinakuwa vinashuka. Kwa mfano kama yule alikuwa akileta mwanzo, ambapo kabla watu wengi hawana, yeye alikuwa anaweza akajipangia labda gharama zake, lakini sasa kuna watu wanaenda wengi. Wewe wakati unapanga gharama hii, kuna mtu anapanga gharama.
kama hii. Kuna mtu anapanga, kuna mwingine anapanga chini kabisa, unaona. Kwa hiyo kama inakuwa kama biashara kama imeingiliwa, sio kwa ndivyo ambavyo biashara inavyokuwa. Kwa hiyo wewe ile season yako ya biashara unapofanya, unapo mafanikio kwenye biashara, ujue kwamba hii biashara naweza nikaifanya, lakini baadaye nipe faida ambayo inanipa sasa. Kwa maana inabidi uinvest kwenye vitu vingine. Kwa mimi kitu ambacho nikifanya ni kuinvest pia kwenye vitu vingine, kuinvest kwenye biashara nyingine ambazo zinazidi kuanza. Kwa sababu nimekuwa nikisafiri naangalia kipi na kipi naweza nikafanya, kipi naweza nikafanya. Kwa macho yangu naangalia pia vitu mbalimbali ambavyo naweza nikavifanya. Nimekuwa nikimuuliza, lakini na yeye pia anafanya biashara hivyo. Sasa kitu kimoja nimekuja kugundua mimi binafsi, nimekuja kugundua mtu anaweza kukuelekeza, lakini kuna vitu mtu hatakuelekeza. Kuna vitu mtu atakuwa anaishia tu hapo, atakuwa anaishia tu hapo kukwambia. Kwa mfano, mimi nimekuwa nikiuliza sana kwa sababu biashara hiyo wanafanya watu wengi. Yaani yeye akileta mzigo, yaani akileta mzigo, akileta, yaani watu watakuja wa wingi, watu watakuja, huyu anachukua, huyu anachukua, huyu anachukua, yaani yeye, yaani yeye. Na mpaka nasikia kiasi bosi wanasema, yaani nakwambia yeye akileta mzigo wake, hata kama umeleta nani, wewe kaa pembeni mpaka amalize. Lakini namuuliza siri ya siri ya hivi, yani wewe ukileta mzigo, yani watu watakuja kutoka wapi, kutoka wapi, yani amegeuka mteja umeisha. Anasema kauli nzuri kwa wateja, kauli nzuri, alafu anajua mimi sina moyo mbaya, alafu anajua mimi napenda maendeleo yao. Watu wanaamini kufanya kazi pia na watu kama mimi ambaye nasaidia pia watu. Kwa kuna watu ambao unakuta walianza na mimi kutoka chini, hawezi kuniacha. Kwa mfano umeanza na mimi, kwamba kuna siku unaweza ukamwona kuna mtu bora zaidi yangu, ukamwona mimi mbele yako imekuwa ina maana nimekukuza kwenye mikono yangu. Kwa hiyo mambo yote unayoyaona niliyakuza kwenye mikono yangu. Na ndio maana unaposema mambo yote yanakuja, yanakuja ambayo unakuja. Nimekuwa naendelea kupambana. Na najua kuhusu shauku yangu pia ile ya biashara na nini, natamani na mimi nifike level na yani kama ni role model wangu, yani kama role model wangu. Lakini jambo la Sofia anasema vitu vinazidi kusonga mbele, namshukuru Mungu. Natamani kufika hatua, lakini hatua ni mdogo mdogo jamani, hatua ni mdogo mdogo. Kufungua duka kwa mimi, kwa kutoka pale nilipo kwenda Kariakoo ilikuwa sio rahisi, na maana hapo nipate mtaji ambao umesimama, yani pa kuanzia pale pa kutosheleza. Nataka ni mzigo wangu wa kwanza nisafiri, mipango ni mingi. Sasa yule dada ambaye na yeye anaendelea na shughuli ya usafiri, akawa ameenda zake kwenda kuchukua mzigo, akarudi. Nikaenda pale akanipa mzigo, alikuwa anauza tight nzuri kabisa kabisa classic. Nikamwambia yani ninavyokuonea raha ni kama vile tumesafiri wote tuna. Akasema si unawaziba unakaa nyuma nyuma kama biashara biashara. Mimi nimekuambia tafuta mtu akukulipia nauli return anilia hicho kila chako, twende tukachukue mzigo huko, unashangaa. Nikamwambia nampata wapi mtu mimi kunipa mtaji? Yaani zaidi tu kupambana na mambo ya mikopo. Nampata wapi? Akasema sasa si ndio useme kwamba unapata wapi, hiyo ndio lugha ya kuongea. Kuna watu wana hela zao hata wajui wazipeleke wapi. Nikamwambia kina nani? Akasema mambo yako. Haya mambo yako. Wewe hujapata tu mtu akukushauri kuhusu mambo ya biashara. Kwenye biashara unabidi ubebwe. Hivi unadhani watu wanafungua maduka hayo, unaona maduka kwamba wamefungua wote wao wenyewe? Wako baadhi wanawake ambao wamesimamia wao wenyewe, wanaweza wakakopa mikopo wakafanya vitu, lakini baadhi wako kama mimi hivi natakiwa kuwezeshwa. Mimi na mtu nikikwama hapa kitu najua nikimpigia ananiboost. Na safari nitamwambia nasafiri, atanipatia tiketi, taenda kufanya mambo yangu, taenda taenjoy, tunaenda tunasafiri wote, au namkuta huko huko. Nikaambia kwa hiyo yeye ni mtu pia wa safari. Yuko sasa mtu namna ya kubusti kwenye mambo ya biashara kama hivi, utakuwa na mtu Wenye kuwaza 200 300. Nikamwambia rafiki yangu, mimi hapa sijawahi kuwa na boyfriend hata mwenye hela. Hiyo bahati kwanza sina. Yaani niko tu na boyfriend wangu, naye ndo anabeba maisha. Kuna muda anakwama, mimi ndo namsupport. Lakini ni mtu ambaye tumetoka naye mbali, ni mtu wangu, lakini kusema kwamba anaweza kanisupport nimemuwaza. Akasema boyfriend wako na kama boyfriend wako. Lakini nawe kama mwanamke unajishughulisha biashara bila kuwezesha ni ngumu rafiki yangu, ngumu sana, utakuwa stress. Hii mara ya pili ananiambia hiyo sentensi akiwa amerudi safari. Akaniambia na zawadi yako rafiki yangu, akaniletea vizawadi. Kweli alikuwa amenifurahia na anipenda, rafiki mzuri, chukua na hiki, chukua na hiki, rafiki yangu, chukua na hiki, chukua na hiki. Basi na mimi nachukua, naenda naviuza. Yaani nikawa namuona mwenzangu, mbona anapiga hatua. Nikienda dukani kwake jamani, nakuta duka limechangamka jamani, yani nakuta watu wananunua, wananunua, anakuwa anahesabu tu hela, anahesabu tu hela, nakwambia leo wewe, leo imekuwa siku nzuri. Akitoka hapo na usafiri wake mzuri, na pia biashara imebadilisha maisha yako sana sana, biashara imebadilisha maisha yangu sana, namuonea raha. Siku nyingine tukakubaliana tutoke, niambia njoo tutoke, tukae sehemu tu relax, hizi pesa tunazitafuta, hizi pesa tunazitafuta tuzitumie, muda wote tuko busy na maduka jamani, tutachanganyikiwa. Mimi lakini na enjoy sana nikiwa nimetoka nje ya Tanzania, lakini sio mbaya tu enjoy na huku sisi wasichana, unaona sisi wadada hatujafika hizo level za kuwa wamama wakubwa, lakini tu enjoy, tupate good time na maisha yetu. Ndio kweli tukatoka naye. Kutoka naye nakwambia na mimi mfanya biashara mwenzangu, najipambania na mimi nimependeza mwenyewe fanya biashara, na mimi nina ndoto kuwa mfanya biashara mkubwa na juhudi, yani kuna hatua tu bado sijafika, yani bado najitafuta na mimi. Tukakaa tukaongea mambo mengi, akaniambia wewe unasafiri na mpaka sasa hivi una shilingi ngapi? Yani kwamba ukisema nakusaidia hata tiketi ya kwenda na kurudi, wewe una shilingi ngapi? Nikamwambia wewe unakatia tiketi ya kwenda na kurudi wewe, unashangaa kwa nini watu wengi wanaweza, yaani mimi nishinda kukatia tiketi ya kwenda na kurudi, na kati najua wewe ni rafiki yangu. Nikamwambia kiasi ambacho niko nacho, akaniambia wewe, hebu acha mambo yako, safari inayokuja tuondoke. Nikamwambia unanitania. Akaniambia kweli. Nikamwambia muongo bwana, unanitania. Akasema sikutanii Sofia, sikutania, niko serious kabisa. Nikamwambia kwa nini unitendee wema? Akasema eh. Yaani Mungu anakutendea muujiza afu unasema kwa nini Mungu unanitendea? Wewe ni rafiki mzuri alafu unapambana. Kuna mimi kuna watu wamenishika mkono, mimi nakwambia. Mimi asingekuwa yule boyfriend mimi unisupport, ningekuwa nishakata tamaa. Nakwambia nilishaanguka kwenye biashara, nilianguka. Lakini yeye sehemu kubwa ndo aliniinua. Kusema kwamba kuna mtaji mkubwa wa maana niliopata kusema mimi nifungue big business kama hivi, duka kubwa kama hivi, sio kweli. Sio kweli. Lakini kuna mtu aliniboost, nikamwambia una bahati rafiki yangu. Una bahati unapata boyfriend ambaye anakusupport kama iko pakubwa. Mimi mpenzi wangu sio kwamba sio mtoaji. Anatoa na ana upendo wa dhati kweli kabisa. Na sijawahi hata siku moja kumlaumu yeye kwa nini? Kwa sababu na yeye mwenyewe yuko kuna mambo yake bado anayasikilizia. Unaona eh? Na ndio maana kuna muda anakuwa mpole. Yaani zaidi ya ushauri, na ushauri wake nimekuwa nikiufuatiliza unanipa nguvu sana. Akasema haya. Mwenzangu wewe pambana na ushauri tu. Kuna mwanaume anakupa tu ushauri wa biashara eti, lakini nikamwambia ushauri hautoshi, ushauri hautoshi. Lazima upate mtu wa kukuboost. Nikaamua kuelewa. Sijabahatika, rafiki yangu sema hujabahatika, hujaamua. Nikamwambia naamua vipi? Akasema mimi nataka nikupeleke ukaione dunia. Yaani sasa hivi wewe uko hapo unashangaa shangaa na kiduka chako kile kichochoro. Yaani wewe ndio unaona unafanya biashara na una ndoto za kuja kwenda kufanya kazi Kariakoo. Mpaka uje ufike Kariakoo wewe umesota sana kwenye kile kibanda. Nikamwambia ndio hivyo napambana. Akasema utapambana, lakini hizo mipango uliokuwa nayo, hiyo mipango uliokuwa nayo, maana una mipango mikubwa. Lazima uwe na, kama una mipango mikubwa uwe na mikakati ya kufikisha kwenye mpango. Nikamwambia ndio hivyo sasa. Akasema sasa ndio hivyo, unakaa nyuma. Unakaa nyuma sana Sofia.
Nataka nikakuonyeshe dunia. Unajua unaweza ukaa uko hapa unaona vitu kawaida, nataka nikakuonyeshe dunia ilivyo, jinsi watu wanavyoishi, jinsi watu wanavyofanya big business. Mimi kila nikitoka nje ya Tanzania nikirudi naona bado, kwa sababu kuna watu ambao naenda nawaona, naambia wewe, utaona fursa hadi utachanganyikiwa. Ndio maana mimi huwaga nawaambiaga watu, hata kama uende kufanya biashara, safiri, nenda nje. Kuna nchi nenda kajifunze, nenda kaangalia fursa zilizopo. Nikoete, yani hata mimi, yani nikwambia ndio nilikuwa na hiyo shauku, najua hata nilipokuwa nasema namaliza chuo mambo tu yalikuwa tofauti. Niliwaza nikamtajia baadhi ya nchi ambayo nilikuwa nataka kutembelea. Akasema ndio, unatembelea unaona vitu vipya. Yani unapata vitu vipya, ukirudi akili yako haiwazi tena kama ulivyokuwa unawaza mwanzo. Na ndio maana mimi mtu aga namwambia njoo tutoke, tukitoka narudi anakuwa na hasira ya maisha, hata zake kawaida. Haoni vitu kawaida. Naamka. Nikamwambia shoga yangu, asante kwa leo, mazungumzo yetu yamenipa kitu. Yamenipa kitu. Akasema yatakupa kitu usiku ukisafiri. Mimi safari bonge vitano itakuwa juu yangu. Nikamwambia rafiki yangu asante. Nashukuru rafiki yangu. Yani sijui hata niseme nini yani, lakini kiukweli nilifurahi, tulikula, tukaenjoy sana, tukaondoka. Nakumbuka urafiki wetu unazidi kuwa mkubwa, yani unazidi kuwa mkubwa. Tumeongea siku zile, nakumbuka akawa ananiuliza kila kitu unacho, mimi passport unazo na nini na nini. Nikamwambia vitu tu vichache vya kufuatilia. Akasema fuatilia ndugu yangu, fanya biashara na hivi vitu haviko standby. Ah, mbona unaniangusha? Yani hivi kweli karne hii mtu unasema vitu havijakamilika.